If someone has something bad to say about you, it is probably because they have nothing good to say about themselves.
Okay.
If someone has bad things to say about you, it is because they don't have anything good to say about themselves.
Okay.
Hey, hey,
Iwapo mtu ana chochote kibaya cha kusema juu yako, basi huenda hana chochote kizuri cha kusema juu yake.
kabisa, kabisa. Oh Alex, oh Alex, oh Jalas, oh Jalas, oh Samuel, oh nani. Unanipata?
Mm.
Huwa ni kwa sababu Mwakideu hana chochote kizuri kusema juu yake.
Mm.
Unanipata Mwakideu?
Ndio.
Oh, biashara hii ya nani? Ha? Unanipata?
Mm. Hakuna mahali anaenda yule.
Ako. Na sasa hiyo anaposema hivyo, yeye hata yake hajaianzisha,
Ndio. Ndio. Ndio.
hana mpango ya kuanzisha, hajui ataanzia wapi.
Mm.
Unajua?
Mm.
So in short wanasema tafuta kizuri cha kusema juu yako, tafuta kizuri cha kukifanya, utajipata uongei juu ya watu wengine.
Ndio.
Ukiwa na shughuli zako ambazo unazifanya, utajipata hauko kabisa katika biashara ya watu wengine, kwa sababu tayari unashughulika na yako.
Ndio. Ndio.
Unajua, hauna time ya kuona mabaya, hauna time ya kuona mabaya juu ya watu wengine, kwa sababu unashughulikia yako yawe mazuri.
Uko busy. Uko busy na ya kwako. Mpaka ukija kuulizwa unasema ah, unakuja na bwaja las, kwani wewe hujasikia kwamba Chris Dabez juzi alionekana amelewa kweli? Unaambia ah, hata sina habari kwa kwani wewe unaishi wapi? Anambia hapana, mimi nimekuwa busy.
Nimekuwa busy mimi, nimekuwa shughuli
Nimekuwa shughuli zangu, mimi niko na bodaboda zangu nimenunua 5, zimekuwa zikishughulika, zimeniweka sana busy kule.
zile zimenichanganya, sina hata time, sijui.
Sijui. Sina time, sijui nini kinaendelea jamani.
Jana nani alipigwa?
Sina
Alipigwa wapi?
wapi hapo? Kulikuwaje?
Hapa karibu na kwenyu hapa. Ai,
Kwani wewe hujui na kwani umehama?
sikusikia. Niko busy, niko busy.
Sijahama.
Isipokuwa jana nilikuwa na orders mingi sana ya maji, nimesukuma usiku mzima, hata sikupata na
Ndio. Ndio, sina hata sijapata habari, hata sijui unasema nini.
watu wamepigwa na watu wamelewa, wananihusu nini?
Ukiwa na mtu ambaye anaongea mabaya kukuhusu wewe, inawezekana sana kwamba hana chochote kizuri cha kuongea kumhusu yeye mwenyewe.
Ndio,
Hana chochote. Kwa hiyo yeye yuko tu anaangalia wenzake,
ana muda mwingi sana ya kukaa, anafanya nini?
wa kuangalia wenzake. Jalasa ameamka saa ngapi leo? Ametoka? Amefika wapi leo? Ile biashara yake ameianza kweli? Yeye ni mtu wa gumzo tu, hakuna kitu atafanya. Kweli familia yake itaweza? Hiyo, yani hana shughuli nyingine kabisa.
Yeye ni kuangalia na kuchunguza. Mungu mmoja huyu asiwe wewe mkweo. Ati wewe uko na time ya kuchunguza watu na kuweka hadithi kabisa na kukua. Ni position moja mbaya sana.
Sana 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 sana.
Alafu wengi wana
Ina maana moja tu kwamba huna lolote la kufanya.
lote ndio hauna.
Huna kazi wewe. Huna kazi, huna kazi. Huna chochote, hauna wakati wa kujishughulikia wewe na kujiendeleza wewe mwenyewe.
Umeshughulika na maisha ya watu wengine mpaka yako mwenyewe inakushinda Mwakideu.
Ndio.
Haujui utaanzia wapi.
Ndio.
Kisha wanazidi kusema katika ino msemo nini kauli kuwa mtu yote ambaye anaongea mbaya kukuhusu, unajua huwa tayari yuko chini yako Mwakideu.
Ndio. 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 Ndio.
Huwa tayari yuko chini yako. Unajua hakuna mtu aliye juu yako Mwakideu ambaye ana time ya kuongea mabaya kukuhusu.
Ndio. Ndio.
Sijui unaijua hivyo.
Ni kweli?
Tayari niko juu ya Mwakideu, mambo yangu inafanyika ni mazuri kuliko ya Mwakideu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Sina time ya kujua za Mwakideu yaliyo chini yangu ya unanipata?
Unachokisema ni kwamba sasa hivi Rais Uhuru Kenyatta anajilinganisha na Pombe Magufuli na Rais Yoweri Museveni na Paul Kagame.
Ndio kabisa. Hiyo ndio klasi yake
Ndo klasi yake. Rais Uhuru hawezi jilinganisha na MCA wa Wundanyi.
kabisa.
Ati MCA wa Wundanyi huyu amekuwa ovyo sana, analewa sana. Huyu MCA wa Wundanyi hajajenga hata darasa moja.
Hapana,
Uhuru hata hamjui kwa jina,
hamjui na hatamani kumjua, hapendi hata.
hata hana haja.
Ameenda.
Anasema watu wa undani walimchagua huko, ni shauri yao, hata hana haja kabisa.
Ameenda mkweo.
Haizi muongelea.
Mtu yoyote
Lakini unaweza kumsikia huyo MCA akimwongelea sana gavana wake. Unaweza kumsikia akimwongelea sana manake yuko chini yake, sio? Ndio unachokisema. Kwa sababu yuko chini ya gavana, kwa sababu yuko chini ya MP.
Nilikuwa nataka nipatiane nini tofauti jamani.
Ndio.
Mfano tofauti, lakini umeileta karibu sana.
Si ndivyo ilivyo, kwa sababu uko chini yake, una wakati mwingi sana wa kuongea, wa kumsoma pale juu na kumwangalia kusema yule.
Wa kumsoma na kumwangalia. Huyu hapa huyu. Alivyofika kule. Hii huyu anauza madawa tu.
Huyu anauza madawa, huyu ni Illuminati, huyu ni devil worshiper,
Huyu biashara gani itafanya anunue gari kama huyu ni mwizi.
huyu ni mwizi, huyu ni mlafi, huyu mfisadi.
Haoni chochote.
Kwani hukusikia wewe ile kesi ya ufisadi ya ninio?
So wewe tuseme unaendesha V8 yako pale juu, alafu anze kuongea haya ya hii Probox hii hata ipasuke mguu hii.
Si alikuwa ndani?
Huyu ameasaje kununua?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mwakideu, haiwezekani kabisa.
Ni mwenye Probox kuongea mwenye V8. Chunga sana ukiwa usiwe yule mwenye Probox ama usiwe yule mwenye anayemuongea mwenzake
Anayetembea anamwogelea sana mwenye baiskeli.
kabisa. Hai, baiskeli itaharibika hii, hata hajui kuiendesha kwanza, amejifunza juzi tu kuendesha huyu.
Iko sahihi.
Hakuna ametoa pesa wapi ya kununua baiskeli huyu anayetembea na anayeendesha baiskeli naye
Ametoa pesa wapi ya baiskeli huyu? Anayetembea anamwogelea sana moto wa pikipiki.
basi amenunua pikipiki juzi, basi anajisikia kweli kweli, hata asalimii watu, na tulikuwa na baiskeli pamoja huyu naye mwenye pikipiki.
Hata mimi na tulikuwa na baiskeli. Anamwongelea sana mtu wa Probox. Tumekuwa tukipigwa na baridi naye hapa sasa ameingia hapa ameanza kutumwagia.
Ndio kauli ya siku, msikilizaji, asubuhi ya leo.